ODM, Wiper, ANC, Ford Kenya. Wajua mimi nilipopata dhiki, wale watu walinisaidia zaidi. Haya, mtu ameniambia PNU. Watu walinisaidia zaidi walikuwa ni Wameru.
Sema pia ndio NASA.
Nilipofukuzwa shule na Moi in 1998, yule mtu ambaye alinichukua akanisaidia alikuwa si mwingine isipokuwa Kiraiti Murungi. Kiraiti Murungi akamwambia wakili wake Karudhirima Mwitwanoti, ambaye sasa ni Court of Appeal judge, twende tupambane katika koti ya Kenya. Baada ya hapo, yule kijana aliyoongoza maandamano Moi University ili mimi nirudishwe ni kijana aliyekuwa vice chairman wangu akiitwa Mwenda Thuranira. Kwa hivyo mumenisaidia zaidi na pia Kiraitu akanisaidia zaidi, lakini wacha sasa nimpe ushauri kwa vile I have also come of age. Hata mimi sasa nimekuwa mtu ambaye naweza kumshauri Kiraitu. Namwambia Kiraitu, wewe ulikuwa ni mwanaharakati wa mageuzi katika taifa la Kenya. We have read you, tumekusoma katika historia ukiwa Young Turk, ukiwa wewe ni Young Turk na Paul Muite na Raila Odinga na James Orengo na kadhalika. Hii nchi, Kiraitu, inataka tena urudi katika ile msimamo wako wa kutakia harakati na kugeuza taifa la Kenya. This country is asking of you, Kiraiti Murungi, to become the lion that you are, so that you transform us, so that si nchi iweze kubadilika na kuleta taifa la Wakenya wote. Nyinyi mnajua mimi si Mjaluo, mimi si Mkamba, mimi wala pia si Mbaluya, lakini mimi ni Mkenya ambaye niko na imani serikali ya NASA italeta serikali ya Wakenya wote kwa ujumla. Na mimi mwisho kumaliza, when the economy ikioza, wakati hakuna ajira, hakuna, wakati vyakula vinapanda bei, wakati kila kitu kinapotokea, ile athari iko kwenu ni ile ile ambayo Mkikuyu ako nayo, ni ile ile athari ya Mjaluo, ni ile ile athari ya Mpwani na kila mtu. So Uhuru Kenyatta na William Ruto wakikosa kuendesha uchumi kisawasawa, it is all of you who suffer. It is not only people who come from the cold regions. Na hapa nyinyi, hapa sisi tunajua lazima tuhifadhi watu wadogo. Hatuwezi kuwa ya Kenya ya matabaka mawili, walala hai na walala hoi. Sinyi hapa kama mkiwa walala hoi, mnapata zile zile shida za Wakenya ambao ni walala hoi Mombasa, zile zile shida za walala hoi Nairobi. Kwa hivyo lazima sasa tutafute namna tutarakibisha masala yetu ya kitaifa na masala yetu ya kisheria na masala yetu ya kiserikali. Kwa hayo mengi, watu wa Meru, nimekuja kuwaomba mshirikiane na Wakenya wote, muingie kwa pamoja katika NASA. Sisi tuisafirishe Jubilee ili tuweze kuleta serikali ya Wakenya wote kutuletea maendeleo sote. Nipeni NASA! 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 Asante sana.
Okay. Memusi, turudishe ama tunaanza hapa kwa Junet. Okay. Junet Mohamed.